Shalom, shalom watoto wa Mungu, shalom. Ninamisalimu katika jina Yesu Kristo lipitalo majina yote. Matumaini yangu popote ulipo uko mzima kabisa wa afya, kwa sababu Mungu wetu ni mwema kila wakati na kila saa. Aachi waliokuwa wake, aachi waliokuwa wake, hapana. Kwa siku ya leo ndugu yangu, nakia na mada ya kusema kumjua Mungu. Kumjua Mungu. Utajiuliza kumjua Mungu je? Ukiangalia watu wa mingi kwa siku ya leo wanamjua Mungu ya kusema banda tu kukanisa Mungu yuko. Twenda kanisa kumwabudu Mungu, basi bakirudia wanarudia kubitu vyabo, wanarudia kumizimu, wanarudia kukuabudu masanamu, wanarudia kukuabudu mamila, wanarudia. Manake mutu moya eko na mamila kama ni ngapi, mutu moya eko na vitu vya anajivunia kama ni vingapi. Lakini unapomjua Mungu ndugu yangu, bile vyote abina mafaa kwa mtu mwenye kuokoka. Unasikia wengine wanakuambia sema hata uokoke lakini mila usiache, hata uokoke lakini hivi vingine usiache, kwa sababu hivi vinatusaidia sana. Hii mitishamba inatusaidia, hii mizimu ya kwetu inatusaidia. Sikia nikufasirie, unapomjua Mungu kuwa Mungu ni Bwana, kuwa Mungu anatenda kila kitu, hautafanya na vingine pembeni ndugu yangu. Unapomjua Mungu, unapoamini kabisa Mungu, ukiamini ya kusema Mungu yupo na Mungu anatenda, hakuna ziada ya kusema mila, wala hakuna budi ya kusema nifanye hiki njoo kinichunge wala kinilinde. Kama unaamini ya kusema hiki kitanilinda, hiki ni kia mila kitanifanya hivi, jua na Mungu eko juu ya bile vitu vyote wenye na wazia. Kama unaamini ya kusema shetani eko, afumu eko, wachawi eko, jua Mungu eko juu ya kila kitu. Jua Mungu eko juu ya kila kitu. Lakini watu wanapenda kumkamata Mungu kama binadamu. Watu wanapenda kumkamata Mungu kama gisi wao walivyo. Wanapenda kumkamata Mungu kama kichezesha, kama kitu kile cha kuchezesha tu. Wanashindwa kutambua kusema Mungu ndio kila kitu. Mungu anaweza kushinda benyewe wanajivunia. Mungu anaweza kushinda kila kitu wenyewe wanajivunia. Wanashindwa kujua ndugu yangu. Tuangalie kitabu cha Kutoka. Kutoka 14, 13 mpaka 16. Tunasoma katika jina la Yesu Kristo. Musa akawaambia watu, msiogope, simameni tu muone wokovu wa Bwana ambao atawafanyia ninyi leo. Kwa maana Wamisri ambao mliowaona leo hamtawaona tena hata milele. Bwana atawapigania ninyi, nanyi mutanyamaza kimya. Bwana akamwambia Musa, kwa nini unalia kwangu? Sema na wana wa Israeli waendelee mbele. Nawe nyanyua fimbo yako na nyosha mkono wako juu ya bahari, uitenge, na wana wa Israeli watakwenda katikati ya bahari kwa nchi kavu. Hapa tunaangalia, kila mtu anaijua historia ya Musa na Farao. Kila mtu anaijua historia ya Musa na Farao, ndugu yangu. Wana wa Israeli walimtumikia Farao miaka mingi sana. Mungu akasikia kilio kyabo, akasema kuna watu wanalilia kwa masikio yangu, kuna watu wananikumbuka, kuna watu wako wanalia muda wote kwa ajili nyinyi niwakomboe. Tamtuma nani? Akamtuma Musa. Kipindi Musa alifika kwa Farao, Farao alikuwa na moyo mgumu sana.
Alipigwa mapigo 10, kila mtu anajua. Alipigwa mapigo 10 na Mungu alitumikisha hata visipokuwa vyenyewe alikuwa silaha. Mungu alitumikisha kuwa silaha kwa ajili ya Musa, kwa ajili ya Farao, lakini alishindwa kukubali, alishindwa kuachia wana wa Israeli. Mungu alitumikisha kila kitu ndugu yangu. Mungu alitumikisha kila kitu. Vumbi ilikuwa silaha kwa Farao. Chao ilikuwa silaha, vumbi ilikuwa silaha, kila kitu kenye Mungu alipenda asema ashangae, achie watu wangu, lakini alitia moyo wake kuwa mgumu, akashindwa kuachia wana wa Israeli. Unajua ndugu yangu, ni kwa nini Mungu alitia moyo mgumu ndani ya Farao? Ni kwa nini Mungu alitia moyo mgumu pale katikati ya bahari? Pa bahari akaona huku jangwa huku bahari, atafanya kitu gani? Kwa ile moyo mgumu Mungu alitia ndani ya Farao, kwa sababu Mungu alipenda hiyo siku ajulikane. Alipenda wa Misri wajue kusema kuna Mungu tu pekee, na Waisraeli wajue kuna Mungu tu pekee, hakuna miungu, hakuna michanganyiko, hakuna mila. Kwa sababu ukiangalia ndugu yangu, Waisraeli walikala mwile mila ya kusema paka Farao njo Mungu tu. Wakimwona Farao anapita wanamuinamia, wakimwona Farao anapita wanamshujudia, wakimwona make walijua tu kusema Farao njo peke yake tu anaishi tu, njo Mungu peke yake. Kumbe alikuwa ni Mungu tu, ni miungu. Mungu akasema nitamionyesha kwa siku ya leo ya kusema kwamba mimi ni Mungu peke yake tu, munyabudu mimi peke yangu, msichanganyike, msikuwe na michanganyo, msichanganyike na vitu vingine. Mimi ni Mungu wa bwivu. Kuna watu leo wanaabudu, wanasema mimi naenda kanisani, mimi namjua Mungu. Na kumjua Mungu ndugu yangu hakuna tatizo, mambo ni kutembea katika wokovu. Kumjua Mungu hakuna shida. Kumjua Yesu Kristo hakuna shida. Mambo tembea katika wokovu. Binadamu hawezi kuelewa katika wokovu yako. Binadamu hawezi kujua katika, atakuwa anasema mbona huyu mtu haeleweki? Mbona huyu mtu yuko hivi? Mbona huyu mtu anajitenga na wenzake? Mbona huyu mtu we endelea katika wokovu yako. Unaanza kufika mwisho. Unaposikia vile vya watu ndio unavunja wokovu yako bure. Mungu alipenda kujitambulisha hapa mbele ya Farao, alipenda kujitambulisha mbele ya Wamisri, alipenda kujitambulisha mbele ya Waisraeli, wajue kusema kuna Mungu tu peke yake. Ndugu yangu, kuna Mungu peke yake tu, huyo aliyeumba mbingu na dunia kwa bila kutia nguzo. Kuna Mungu pekee, ule Mungu aliyeumba mbingu na dunia tu, njoo kumwabudu, njoo kumshujudia ule, hakuna Mungu mwingine. Achana na ile miungu yenye unaenda unaingia makanisa na mamiungu pembeni, unaenda kukanisa na masanamu pembeni, unaenda kukanisa na vitu vingine pembeni. Mungu alisangazisha kila mtu akasema, kumbe Mungu wa Musa ni Mungu wa kumwabudu, Mungu wa Musa ni Mungu wa kumwamini, Mungu wa Musa ni Mungu wa kumtukuza milele na milele, kwa sababu anaweza. Na anasema wale maadui zako unaowaona leo, wale wa Misri mnawaona, hamutawaona tena, hamutawaona tena ndugu yangu. Mungu wa Farao na Mungu wa Musa, Mungu wa Farao na Mungu wa Musa walijitofautisha. Watu waliabudu sana Mungu wa Farao sana, walikala masiku yote, mida yote, beko tu Mungu wa Farao, Mungu wa Farao, Mungu wa Farao. Wakimwona Farao, Mungu wetu, wakimwona Farao wanamshujudia. Na kipindi kia na bafuata, wanasikia boga, wanasema tunakufa kwa sababu Farao mwenyewe anakuya. Wanashindwa kujua mwenye kwa pumzi ni Mungu peke yake.
Wanashindwa kujua ya kusema mwenye kuwa na pumuzi ni Mungu peke yake. Hata adui akuzunguke ndugu yangu, hata uikale katikati ya madui weko wanakuzunguka, jua kama Mungu ayapanga wasema ukufe ndugu yangu, hautakufa. Utachomoka katikati yao, unatoka unaenda. Unapomwamini Mungu peke yake tu bila mchanganyiko ndugu yangu, toka mubenye ukoamo, toka mubenye ukoamo ndugu yangu, ili upate kupata wokovu yako, usimame katika wokovu yako mzuri ndugu yangu. Unapokuwa mchanganyiko hautaona raha ya Mungu. Unapokuwa katika mchanganyiko hautaona furaha ya Mungu ndugu yangu. Angalia Waisraeli, Musa alisimama katika neno la Mungu, alisimama katika imani ya Mungu, na Waisraeli wakaona furaha ya Mungu ya kuwa ndani ya Mungu. Wewe leo ndugu yangu unasimamia pa kitu gani? Unasimamia pa kitu gani ndugu yangu? Tuangalie kitabu cha Samueli, Samueli wa kwanza. Samueli wa kwanza, Samueli wa kwanza 17:33 mpaka 35. 33 mpaka 35. Tunasoma katika jina la Yesu. Saulo akamwambia Daudi, huwezi kupanda juu ya Mfilistini huyu kupigana naye, kwa maana wewe ni kijana tu, naye ni mtu wa vita tangu ujana wake. Daudi akamwambia Saulo, mtumishi wako amechunga kondoo za baba yake, na wakati simba alipokuja au dubu na kukamata mwana kondoo toka kundi, nilitoka nyuma yake na kumpiga na kumponyesha toka kinywani mwake. Na wakati aliposimama juu yangu, nikampata kwa ndevu yake, nikampiga na kumuua. Saulo alikuwa ni mfalme wa Israeli. Ni huruma sana ndugu yangu. Unapomjua Mungu unasimama katika Mungu, hakutakuwa kitakachokutenkesha ndugu yangu, kwa sababu unamjua Mungu. Unamjua Mungu kwa uhakika ya kusema Mungu anaweza. Lakini ukisimama upande mmoja uko nje, upande mmoja uko ndani, hata kakitu katika kikuya tukajaribu kadogo kikuya tu ndugu yangu, kana kutenkesha. Kakitu tukadogo kikuya tu katakutenkesha, kwa sababu haumjui Mungu. Kwa sababu haumjui Mungu ndugu yangu. Lakini unapomjua Mungu, hata kitu gani kisimame, hautajali. Hata uzaraulike je mugini, hata utukanwe je mugini, hautajali, kwa sababu unajua Mungu yupo. Angalia huyu mfalme wa Israeli, alikuwa ni kipindi kia Goliati na Daudi. Daudi akasema hapana, hawezi mdharau Mungu wa Israeli hivi, hapana. Hawezi mdharau Mungu wa Israeli kwa sababu Mungu wa Israeli anaweza. Mungu wa Israeli ndio kila kitu, lakini kwa